Kwa sasa hivi nategemea kula saa 11 jioni.
Mm.
Na nategemea saa nani kula kwa mmoja jirani tu ambaye atanisaidia.
Mm.
Ndio hapo napata angalau muda wa kuendelea kula chakula. Kwa mujibu wa wazazi wanaambia kwamba sikuzaliwa hivi, kwamba mimi nilikuwa mtu mzima.
Mm. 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 Mm.
Baadaye nikatembea, lakini baadaye sasa mambo ambayo yalijitokeza kwenye utoto sasa ndio ilikuja hivyo, lakini sikuzaliwa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ningewaomba watu ambao wananisikiliza kwa sasa hivi angalau waendelee kunisaidia, yani vitendea kazi sa vile nani zile mashine za kushevu, lakini pia nani sola, lakini pia betri.
Mm. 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 Mm.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi, uhali gani ndugu mtazamaji wa Sadi TV online? Naitwa Topaze GR Mr. Kabrandi Kadogo. Bana, siku ya leo nimeamua nimtembelee mzee wangu. Imenibidi nisogee nipige naye mastori, maana nimesikia historia yake kutoka mtaani na kupitia mtandaoni. Ikanibidi nisogee niongee naye mawili machache, nijue maisha yake yakoje na ni mkaji wa wapi. Hapa ni Sadi TV, subscribe wa kwanza kupata update zetu. Atupoi atubowi. Penze kamera si mwingine ni Director M. Tuondoke duniani chao. Za saizi unaendeleaje?
Salama, sijambo,
Siku ya leo imemkaje kwanza?
fadhali kidogo, ndio.
Afadhali kidogo. Vipi, ushatumia chakula mpaka muda huu?
Bado sijapigwa na njaa kibao hapa,
Hujatumia chakula?
bado kabisa.
Pole sana. Sasa hivi kama saa 7, shida nini mpaka hujatumia chakula mpaka muda huu?
Naona mazingira menyewe hapa, mazingira ni magumu sana za kupata chakula chenyewe, yani hali ni ngumu sana hapa kabisa. Ndio.
Kwa unategemea kutumia saa ngapi ama unategemea utatumia chakula sehemu gani?
Kwa sasa hivi nategemea kula saa 11 jioni. Na nategemea saa nani kula kwa mmoja jirani tu ambaye atanisaidia. Ndio hapo napata angalau muda wa kuendelea kula chakula.
Pole sana. Pole sana.
Ndio.
Umesema unategemea kula kwa jirani, ndio waga unatumia chakula kila siku kwa jirani ama vipi?
Na kuna wakati mmoja natumia kwa jirani, lakini pia mara nyingine nani nikipata chakula kutoka store, kwa hivyo natumia, lakini hapa nani kuna nani moja ambayo navuma sana ambapo wanaita ndenga ambayo inanikumba sana hapa, inanipiga sana kwa sasa.
Unapiga sana. Kwa tuseme chakula cha store ndo kishaisha ama ukosefu wa mboga?
Chakula cha store kimeshaisha, lakini pia na mboga pia tayari zimeshaisha zote.
Pole.
Kwa sababu nani mboga yenyewe inatoka store, lakini pia unga unatoka store. Yaani hivyo vikiisha hivyo, mtu anaumia sana. Yeah.
Sasa hivi una muda gani tokea chakula cha store kiisha?
Kwa sasa hivi imeshakuwa wiki.
Wiki. Kwa wiki nzima unatumia tu, unaenda kwa jirani huyo hapa, unaenda kwa huyo, ama jirani mmoja ndio waga anakusaidia sana?
Jirani umoja zaidi sana.
Jirani mmoja.
Yeah.
Una ukaribu gani wewe na huyo jirani?
Tunafahamiana tu hapa tu kwa sababu nani tunaishi vizuri tu basi. Hivyo ananikaribisha kwa njia hiyo.
Pole sana mzee wangu.
Ndio.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Adolphe Sebastian Baruti.
Mkaji wa wapi?
Naishi kijiji cha zone ya 10, village Kasisi 7 kwa 14.
7 14. Unaishi na familia ya watu wangapi?
Na familia ya mtu mmoja, naishi mwenyewe kwenye fomu, niko mimi mwenyewe.
Kwa unajitegemea mwenyewe hadi nyumbani kwako.
Ndio.
Na kwa nini uishi mwenyewe? Mama mzazi, baba, ama mke, ama watoto wako wapi?
Bado sijaoa. Sijaoa, lakini pia baba tayari amesha kufa.
Kuhusu mama?
Mama ninaye, lakini na tuko umbali naye kidogo. Tunaishi kijiji kimoja, lakini yeye yuko umbali kidogo na mimi.
Na kwa nini ujitenge uishi peke yako na wakati unajua hali ambayo uko nayo ni ngumu sana?
Naishi hivyo tu kwa sababu najiona kwamba nishakuwa mtu mzima. Maana naona kwa nijitegemee kwanza kwa njia hiyo.
Kwa tuseme umejitegemea kwa sababu umeona wewe ni mtu mzima.
Ndio.
Yaani nikisikia mpaka nalengwa na machozi. Umesema hujaoa. Hivi una umri wa miaka mingapi?
Kwa sasa hivi nina umri wa miaka 34.
34. Na bado hujampata mtu wa kumuoa?
Bado sijaoa.
Shida nini mpaka ushinde kuoa labda? Ama shida nini mpaka ushinde kuingia kwenye ndoa kwenye miaka 34?
Shida hasa ni yani tayari mimi nishakuwa na hamu ya kuoa, lakini sasa mali sasa yenyewe sasa kwenda kuweka kwenye mwanamke, hiyo nayo inasumbua sana.
Hivi una mpenzi yote yule ambaye labda unategemea ukipata mahari unaweza kumchukua?
Kwa sasa hivi sijakuwa naye, lakini nategemea kwanza nipate kwanza mahali kwanza ndio nitachumbia baadaye.
Yaani tukiangalia miaka 36 na mtu hajawa na mke na shida ni mahali. Hivi wewe ni mtu wa familia ya watu wangapi? Yaani kwa baba na mama kule mpo wangapi?
Mimi ni watatu katika familia ya watoto 7.
Ni watoto 7, wa kike ni wangapi na wa kiume ni wangapi?
Wa kike ni 4, wanaume ni 3. Ni watatu.
Watatu. Hao wa kike hakuna mmoja ambaye labda ashaye kuolewa ili utegemee mali yake, ikusaidie na uweke mahari upate hata mke wa kuishi naye?
Ndio wameshaolewa vya hivyo hivyo tu, walirendeza rendera zao huko, lakini kuolewa eti hela bado hazijapatikana.
Bado hazijapatikana. Vipi kuhusiana na masuala ya shule? Sijui kama umesoma, umeisha kidato cha ngapi ama hujafanikisha kwenda shule nini?
Ndio, kwenye upande wa elimu nimejitahidi angalau. Nilifaulu kupata diploma.
Ulifaulu kwenye section gani ama section gani?
Nilifaulu kwenye section pedagogique.
Ulikuwa ndoto kwa mwalimu?
Ndio.
Lakini kwa nini hujaanza kufundisha sasa wanafunzi?
Kuna sehemu ambapo nilikuwa nimeshapata kazi tayari, na sehemu ambayo nilikuwa nimeshapata kibarua cha ualimu. Lakini kwa matokeo mabaya kuna shirika moja ambayo ilikuja hapa kambini ikanichukua, lakini baadaye tena hiyo shirika tena ilienda. Sasa kukaja shirika nyingine mpya, sasa ikapunguza walimu na mimi nikapunguziwa pia. Hadi kwa sasa hivi sina kazi yoyote kwa sasa.
Kwa hiyo kama shida nini mpaka kafikia kupunguza kwenye wafanyakazi labda 40 ama 50?
Wenyewe shirika walisema kwamba eti ni upungufu wa bajeti. Upungufu wa bajeti, lakini kimimi kabisa kwa undani niliona sasa wenyewe wananibagua vile, sababu kuna angalau kuna wengine ambao walibaki ambao tuliingia nao nene kwenye kipindi kimoja cha kufanya interview, sisi wote tukapata kazi pamoja, lakini wengi walibaki, lakini mimi wakanipunguza.
Kwenye kazi ni kazi gani ambayo labda tuseme unaimudu ama unaiweza ambao wakikugei sasa hivi unaweza ukaifanya?
Kwenye kazi kwa sasa hivi pia nina ujuzi fulani wa kutumika kazi za mikono sasa vile kushevu. Lakini sasa vitendea kazi kabisa ninavikosa. Ndio maana niko hivi kwa sasa hivi.
Kwa tuseme kwenye kazi ambayo unaweza ni kazi ya ukinyozi.
Ndio.
Lakini vitendea kazi.
Vitendea kazi havipo kabisa.
Ushawahi kuifanya labda hiyo kazi ya ukinyozi kabla huko kwa mtu mwingine?
Ndio, niliwahi kufanya zaidi sana Kongo zaidi sana. Kongo, lakini pia Lugufu. Niliwahi kufanya kazi hiyo ya unyozi.
Watu wengi huwa hatuelewi kuhusiana na swala la ulemavu. Nataka nifahamu hivi swala la ulemavu ulizaliwa hivyo Ama kuna kitu ambacho kilipitia kwenye maisha mpaka kafikia kuwa hivyo?
Ndiyo, kwa mujibu wa wazazi wanaambia kwamba sikuzaliwa hivi, kwamba mimi nilikuwa mtu mzima. Baadaye nikatembea, lakini baadaye sasa mambo ambayo yalijitokeza kwenye utoto sasa ndio ilikuja hivyo, lakini sikuzaliwa hivi.
Yalikuwa ni mambo gani hayo?
Kipindi hicho sikupenda kuwauliza wazazi kindani zaidi sana. Yani wazazi wenyewe hawakunieleza kindani kabisa kama tatizo ilikuwa nini.
Swala kama na hilo waga linakuletea ugumu gani kwenye maisha yako yani?
Yani swala hilo nikikumbuka, kwa sababu hivi ningekuwa mtu mzima na mimi mwenyewe ningekuwa ninajitafutia, naenda sehemu mbalimbali kujitafutia, lakini kulingana na hali ya ulemavu ambao niko nao, sitaweza kwenda sehemu za mbali ili mtu kujitafutia. Kwa hiyo inabidi mtu akae zake hapa.
Akae zake hapa. Hivi hilo swala la ulemavu pia nalo waga linakusumbuaje? Labda waga linakupa ugumu gani kwenye maisha yako?
Lakini pia kupitia semina mbalimbali ambazo tumepewa na mashirika mbalimbali hapa kambini, yanaendelea kutusaidia ya jinsi gani tunaweza kuvumilia hali hiyo ya ulemavu, na kuona kwamba ulemavu ni mtu mwingine sawasawa na mtu mwingine tu, ni binadamu sawasawa na binadamu yoyote.
Kwa hakuna hali ambayo labda inakusumbuaga ambao waga unatamani labda ningelikuwa na miguu ningefanya kitu fulani na kitu fulani?
Kitu ambacho ningetamani hasa ningekuwa na miguu miwili, ningeenda sehemu za mbali kwenda kujitafutia huko maeneo ya mbali, lakini pia maeneo ya mbali, lakini pia kwa sababu mtu hana uwezo kwa sasa hivi, inabidi mtu atulie zake.
Kulingana na hali yako na kulingana na kipaji chako ama uwezo wako wa kushevu, una kipi cha kuambia watu labda wakusaidie kitu gani na kitu gani na kitu gani labda ambacho kinaweza kikakusaidia mpaka uwe unapata hata kidogo kidogo cha kununua sabuni?
Sawa, asante sana kwa wazo hilo. Ningewaomba watu ambao wananisikiliza kwa sasa hivi angalau waendelee kunisaidia, yani vitendea kazi sa vile nani zile mashine za kushevu, lakini pia nani sola, lakini pia betri. Angalau kwa sasa hivi naishi kwenye nyumba ya nyasi, na hivyo ningehitaji bati pia vile vile, angalau watu wanisaidie mabati ili ziwekwe kwenye nyumba yangu ambayo naendelea kuishi kwa sasa hivi.
Pole sana mzee wangu.
Ndio.
So, nimependa sana kwa muda wako kwa sababu ni vigumu sana kukupata, maana tumezunguka sana. Kwa hiyo ningeomba basi waambie kitu hata watu kitu kimoja ambacho ni cha kuwaelimisha na kuwaelewesha kiufupi kuhusiana na hali yako halisi.
Ndio, kitu ambacho ningeweza kuwaambia watu hasa ni kuhusiana hali yangu ambayo naendelea kupitia. Nikiwa mtu mwenye ulemavu, watu watambue kwamba ulemavu sio kigezo ambacho cha kuonyesha kwamba mtu aweze akafanya aidha ameshindwa kabisa kufanya kitu chochote. Badala yake ulemavu ni mtu sawasawa na binadamu mwingine tu. Kwa hiyo akipewa nafasi anaweza ili kuendeleza kuelimisha jamii vile vile.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana.
Tutakuja siku nyingine tena.
Asante, shukrani sana.
Bana mtazamaji wa Sadi TV, tumeongea machache na kaka yangu hapa. Nadhani umemsikia amesema kuwa ana uwezo wa kushevu, ana uwezo wa kufundisha. Kwa hiyo kama kuna msaada tumsaidie ndugu yangu. Anahitaji wa sola, betri na mashine. Kwa hiyo naomba tumsaidie. Pia anahitaji wa kupata hata kidogo cha sabuni, tumsaidie pia. Pia anahitaji wa kupata bati, tumsaidie. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe uwe wa kwanza kupata update zetu. Na pia tutaweka namba yetu kwenye video hapo, utaiona hapo juu. Naomba hiyo namba ndio namba ambayo utamsaidia kaka yangu. Lakini ukiomba namba kwenye comment hatutumi namba. Hii hapa ni Sadi TV, niite Topaz GR, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera si mwingine ni Director M. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.